Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kwamba mali anayohusishwa nayo na ambayo anadaiwa kuimiliki kupitia ufisadi ni ya nduguye marehemu Nderitu Gachagua aliyekuwa gavana wa Nyeri.
Aidha, Gachagua kupitia mawakili wa marehemu nduguye amesema kwamba ana ushahidi kupitia mahakama kubaini kwamba aliteuliwa kisheria kuwa msimamizi wa hati ya urithi wa mali ya nduguye marehemu Nderitu Gachagua. Seth Olale na taarifa kamili.
Ikiwa imesalia saa takriban 36 kabla naibu rais Rigathi Gachagua kujitetea rasmi dhidi ya hoja ya kumwondoa ofisini katika bunge la kitaifa Jumanne, Gachagua ameweka bayana uhalisia wa mali anayodaiwa kumiliki kupitia ufisadi. Kulingana na mawakili wa nduguye marehemu Nderitu Gachagua, Mwai Mathenge na Njoroge Regeru, kampuni ya Vipingo Beach Resort Limited na ile ya Kuruwitu Properties Limited zinamilikiwa na marehemu Nderitu Gachagua na wala sio mali ya naibu rais Rigathi Gachagua.
Kenya iko mikononi.
Gachagua akiunga mkono msimamo huo kwenye ibada iliyoandaliwa nyumbani kwake Karen jijini Nairobi.
His properties that he worked so hard to leave for his family are everywhere in the newspaper. I wish those who pursue me could just pursue me and allow my little brother to rest in peace.
Kwa mujibu wa mawakili wa mali ya kampuni ya nduguye marehemu Nderitu Gachagua, Mwai Mathenge na Njoroge Regeru, kampuni nyinginezo zilizomilikiwa na marehemu Nderitu Gachagua ni pamoja na The Olive Garden Limited, Hard Rock Quarries Limited, 888 Construction Limited na Queensgate Serviced Apartment Spa and Resort Limited. Seth Olale, Runinga ya Citizen.